Habari zilizotufikia hivi punde kupitia HAROUB TV habari.
Na sasa Mheshimiwa Rais amenituma mimi niweze kuja kumsaidia kazi katika eneo la Chunya. Kwa hiyo kikubwa kwangu kwenu ni kujitambulisha na kuomba kusii ushirikiano wa kweli. Nahitaji ushirikiano wa moja kwa moja kutoka kwenu ili kuhakikisha kwamba mazuri yetu ya Ifumbo basi tunayatengeneza pamoja na yale mabaya tuweze kuyatafutia ufumbuzi ili yaweze kuisha. Lakini kwa siku ya leo niseme nimekuja zaidi kusikiliza kero za Ifumbo. Nitapenda sana tukiwa wastaarabu, tutulie ambavyo tupo. Mmoja mmoja atapewa nafasi ya kuweza kusema nini kero za Ifumbo. Na hapo mtakuwa mmenitambulisha Ifumbo maisha yakoje. Na sasa mtanipa wakati wa mimi kurudi ofisini kwenda kufanya vikao mbalimbali na wakuu mbalimbali ambao ni wataalamu wako pale katika halmashauri yetu. Tutajadili tuone tunafikia miafaka ya kuona kwamba yale matatizo na changamoto ambazo zipo na sisi tunazipatia suluhu.
Na kumshukuru Mungu kwa kutupa nafasi leo, lakini pili ni kupongeze kuteuliwa. Tatu nikutakie waledi katika majukumu yako. Nina maswali kadhaa. Swali la Mwalimu Weston Mpira. Swali la kwanza, sisi hapa tuna boma letu kama zilivyo kata zingine za ujenzi wa kituo cha afya. Tumefika level ya lenta. Kama wananchi tumepambana, tumejenga. Je, kama uongozi wa wilaya ni juhudi gani mnafanya? Kwa sababu tumekuwa tukiwauliza viongozi wetu, hakuna majibu katika eneo. Nyie serikali mmemaliza, mmekataa kumalizia lile jengo tulilolijenga. Lakini mbili, kihistoria Ifumbo ndo kata mama iliyozaa kata zingine za wilaya ya Chunya, na boma la kwanza la wilaya hii la askari lilikuwa pale Lupa Market kwenye kata hii. Vipaumbele vya kimaendeleo wamepita wakuu wa wilaya wengi na wengine, huku tunapuuzwa. Tunapuuzwa kwa maana ipi? Tuna ushahidi. Wilaya ya Chunya ina wilaya ya wilaya, ina hospitali ya wilaya iko pale Chunya mjini, lakini imeenda kituo kingine cha afya kimepewa upendeleo cha Chalangwa. Ukiangalia distance Chalangwa na Chunya, wenzetu wa Chalangwa wanaweza kupata huduma pale. Je, ni kwa nini kituo hiki hamkipi kipaumbele? Tumejitahidi wananchi, tumejenga, ni kituo cha kipekee. Kwa hiyo hili mkuu wa wilaya niliomba unipe majibu kwa waledi. Nakushukuru sana, naomba Mungu aendelee kukubariki. Asante sana.
Kwa jina anaitwa George Malumambo wa Yanga, ni mkazi wa kijiji cha Ifumbo na kata ya Ifumbo. Mheshimiwa mkuu wa wilaya pamoja na safu yako, mimi ningeomba niulize mambo mawili. Mambo hayo ni kama ifuatavyo. Mheshimiwa, nitangulie na kusema tunaposema mwandishi wa habari anatokana na kisomo. Tunapozungumzia katibu tawala anatokana na kisomo. Tunapozungumzia mapolisi wetu ambao wako hapa ni kutokana na kisomo. At least viongozi wote mliopo hapa, sidhani kama kuna mmoja wetu ambao wako hapa ambaye hajasoma. Naamini wote wamesoma. Sasa basi, kuna nchi moja tunawasahau hawa watoto wadogo. Watoto wadogo ambao wanasoma kuanzia shule ya msingi, sekondari. Tunawasahau kivipi? Hawa watoto wanafeli. Tunaweza kuwa tunatafuta wachawi wetu ni akina nani? Kwamba ni nani anaowaloga watoto hadi shule hii haifaulishi. Kumbe shida ni nini? Wenzetu walimu ambao wako shule za msingi, wenzetu walimu ambao wako sekondari wameshawekewa mzigo mkubwa kiasi kwamba kuna walimu utakuta sekondari ya Ifumbo inakuanzia form 1 hadi form 4. Unakuja shule ya msingi Itete hapo unakuta kuanzia darasa la kwanza hadi la saba walimu wako 10. Unakuta shule ya msingi ni mfano at least shule ya msingi Ifumbo unakuta walimu wako 12 mfano. Lakini haya madarasa haya saba Watoto watafaulije kama walimu ni wachache? Hoja yangu ya msingi ni kwamba tunaomba, ni kwa nini hatuletei walimu? Kama tunaletewa walimu mwaka mzima unapita, tunaletewa walimu wawili. Mwaka mzima unapita, tunaletewa walimu wa sekondari wawili. Tuamkie mwaka mwingine hamna kabisa, unabluzo mwaka umeshakwenda, hakuna mwalimu hata mmoja aliyeletwa. Shida ni kwamba wanafunzi wetu wanafeli, walimu ni wachache. Ni lini tunahitaji kuwapata walimu hapa? Swali hilo kwa mkuu wa wilaya na mkurugenzi.
Naitwa Joseph Sadiki, ni mkazi wa Ifumbo. Poleni na safari viongozi wa wilaya. Kero yangu kubwa, mkuu wa wilaya pamoja na safu nzima na mkurugenzi na safu nzima ya uongozi wa wilaya, hawa watu wote tunaoona hapa Ifumbo hawa, nafikiri labda ni mara 10 ya hawa watu ambao hawapo hapa. Lakini kuna tatizo letu moja. Mwenzangu amezungumza habari ya elimu, lakini nataka nizungumze habari ya afya. Hii zahanati yetu ya Ifumbo ina wahudumu kama sijui watatu sijui wanne. Sasa kwa jinsi kolamu ilivyo ya Ifumbo ni kubwa sana, wale watu wanaelemewa. Na hatimaye unaweza kufika pale sometimes pale zahanati unakuta daktari kwa mitingo, mara kwa mitingo mpaka unaamua kuchomoka. Lakini swali langu kubwa ni kwamba je, hebu tuonee huruma wana Ifumbo, tunahitaji tuongezee wahudumu. Ukifika pale utawaonea huruma sana wagonjwa wanaosimama kwa muda mrefu. Naomba mama yetu tusaidie katika hili. Na mimi hata nikwambia kwamba ni swali bado liko nje ya uwezo wangu sasa, kwamba kwa sababu labda nilikuwa sipo, lakini sasa ninaomba sasa kama ombi, tunahitaji wahudumu kwa ajili ya vituo vyetu vya afya au zahanati yetu tumekosa wahudumu ni wachache.
Kwa jina, ndugu zangu wananchi, naitwa Sofia Kumbuli. Naitwa Sofia Kumbuli, ni mkurugenzi mtendaji katika halmashauri hii. Na wananchi, kwanza niwapongezeni kwa maswali mazuri ya kujenga. Umeona waheshimiwa, mheshimiwa, wananchi wote wana hamu ya maendeleo. Kwa hiyo wakilala wakiamka ni maendeleo. Hakuna hata kitu kimoja ambacho kiko nje ya kusonga mbele. Kwa hiyo niwapongeze sana. Tuanze na swali la kwanza ambalo lilikuwepo kule ndani, lakini pia limejirudia hapa juu ya kituo cha afya. Kwanza niwapongeze wote kwa kujenga kile kituo cha afya. Mnatekeleza sera ile ya kuhakikisha kila kata kunakuwa na kituo cha afya, lakini kuna zahanati. Nikiri kwamba kweli kuna zahanati ambayo iko pale, lakini kuna kituo cha afya. Sasa niseme hivi, wamesema kwamba tumefikisha mpaka lenta, sio? Serikali ije ichukue. Sasa niseme hivi, kazi bado inaendelea. Kazi iliyopo katika vituo vya afya, vile ambavyo tunapeleka zile pesa za serikali milioni 400, kuna majengo pale 6 yanatakiwa yajengwe. Majengo 6 katika kila kituo cha afya yanatakiwa yawepo. Jengo la kwanza ni lile jengo la mama na mtoto. Jengo jingine ni jengo la kuhifadhia maiti, kwa sababu penye watu sisi wote wanasema kuna siku tunarudi tulikotoka. Jengo la kuhifadhia maiti, lakini maabara lazima liwepo kwenye hicho kituo cha afya, lakini kuwe na nyumba ya mtumishi lazima, sio mtumishi, ni watumishi, iwepo. Lakini jengo la upasuaji lazima liwepo katika eneo hilo. Sio tunaelewana hapo? Kwa hiyo tuishukuru serikali hii ambayo tayari, na nikiri kweli, tumeletewa sio milioni 400 tu, tumeletewa sasa hivi milioni 800. Ni sahihi tumemaliza kituo chetu cha afya cha pale Chalangwa, na ni kituo ambacho kimejengwa vizuri kwa mkoa wa Mbeya, na hata wakija wageni wengine wanasema kwa kweli tumejitahidi. Wananchi michango yao pale imefika milioni 68. Milioni 60 na ngapi? 68 kati ya hizo milioni 400. Sasa tukirudi huko, naomba sana kwa sisi pale halmashauri kwa mwaka huu wa fedha tunaendelea nao, tulitenga pesa hizo milioni 400, milioni 50 kwa ajili ya kununua bati kusaidia katika maeneo mbalimbali. Lakini maeneo yale bado ni mengi. Na kwa vile nimesema hapa majengo yanayotakiwa ni mengi, nitoe wito, nitoe rai. Kwa vile bado tunajenga lile jengo moja tu, kuna majengo mengine mengi, bado tukaze uzi, lakini na sisi halmashauri bado hilo tumeliona, tutaona Namna gani ya kuweza kusapoti kama hizo bati zitakuwa bado hazijaja, hamjamaliza, tutasapoti, lakini tuendelee kujipanga kuhakikisha kwamba majengo haya niliyoyataja yanafanya nini? Yanajengwa. Yaani pale ndo kwanza tumeanza. Sijui kama tumeelewana ndugu zangu. Mimi niwapongeze sana. Ndo tumeanza, ndo kituo cha afya. Lazima kuwe na maabara na jengo la upasuaji kwa ajili ya kina mama na watu wengine. Sana sana inakuwa ni kwa ajili ya mama, lile jengo la upasuaji. Kwa hiyo bado kazi ni mbichi, niwapongeze sana. Sisi kama halmashauri vile tulivyojitengea, tulivyojiwekea, tutahakikisha Mwenyezi Mungu akitujalia, na nadhani itakuwa hivyo, tupate hizo bati tutawanishe kwenye maeneo ambayo wameweza kujiinua wenyewe, lakini bado tunatakiwa kusonga mbele. Mheshimiwa, kwa Chunya tulisaini mikataba ya tofali 200,000. Nishukuru pale mtendaji ametoa taarifa kwamba wana tofali karibu 20,000, si ndio hivyo? Wanaendelea. Kwa hiyo tuendelee kusukuma, amini kufyatua zile tofali ili tuendelee kuweka tena miundombinu mingine inayoendelea katika vile vituo vya afya. Kikubwa tumesikia pale itakapokuwa kwamba tuelekeze Ifumbo, basi tutaelekeza. Sasa hivi tumepeleka Mtande mbali na kituo kile cha wilaya, lakini tukitoka Mtande mpango kazi uliopo utasonga mbele tena, kuna kule Kambe Katoto nani Biti Manyanga kule mbali kabisa. Tunaweka maeneo hayo pamoja na Ifumbo pia tutaiweka kama hizi 400 hizi za serikali kadri tunavyoendelea, lakini sasa hivi tuendelee sisi kujituma kama tulivyoanza. Niwapongeze sana. Mheshimiwa, swala jingine Ifumbo oye. Swala jingine watumishi, kwamba tunazo shule, tunazo za msingi na sekondari. Naomba tu bado nipongeze serikali hii tukufu kwamba inaendelea kusikia vilio hivyo. Ni mwaka mmoja au miwili hapa katikati kulikuwa hakuna ajira ya walimu, hakuna madaktari, hakuna manesi, hakuna. Lakini mwaka huu tumeendelea kupokea watumishi wengi kutoka elimu, kutoka afya. Na kwa nini hawakuajiri? Ni kwa ajili ya kusafisha nyumba ile. Watumishi hewa, mishahara hewa, majina hewa ambayo hayakuwepo. Mheshimiwa, bahati nzuri lile tukio anaendelea nalo na sasa hivi liko mwishoni. Yani kazi kubwa sana imefanyika. Ajira zimeanza kuja. Sana sana tu niseme tuendelee kuwa na subira shule za msingi, tuendelee kuwa na subira shule za sekondari. Na bahati nzuri wanapotoa kule TAMISEMI wanapeleka moja kwa moja shuleni. Ila sisi tukiona hapa pana watu wengi tunapunguza, tunaleta katika maeneo ambayo yana upungufu. Kwa hiyo yule aliyetia mkazo kwamba mzigo ni mkubwa katika shule hizo, niseme tumesikia, tutalifanyia kazi. Nitamwambia afisa elimu na mimi tukipata hawa watu basi tuweze tuna allocate maeneo haya ambayo yana upungufu hasa Ifumbo. Lakini sasa niseme sasa hapo hapo shule za msingi sawa wanasoma, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, bado kule Ifumbo wanafunzi ni wachache sana katika shule. Uongo kweli jamani? Tumejenga maabara, vyumba vitatu vikubwa, wanafunzi, kuna madarasa ambayo hayana watu tena pale. Tuna bahati nzuri wakapata na nyumba. Muda mwingine tukafikiria kwamba tulete pia tujenge hosteli hapo. Nitoe rai kwa wananchi, tuhakikisha watoto wanapofaulu shule za msingi wanakwenda sekondari kusoma. Elimu ndio ufunguo wa nini? Na ndio urithi pekee kwa watoto hawa, na wala sio kule kwenye udongo udongo na nini. Urithi ndio hiyo elimu. Kupitia elimu ndio itakayemwezesha yeye pawa ya kuchambua vitu katika maisha yake. Hata kama anauza nyanya moja atajua namna gani aiuze na aweze kuhifadhi. Mheshimiwa, nilikuwa nasemea hilo sambamba na kituo cha afya. Kituo cha afya tulipata watumishi 40. Lakini mujue Chunya, yani hicho cha kwetu sasa hii zahanati ina maana ina nafuu. Tulipata 40, mimi nishukuru. Na walio ripoti walikuwa 37. Bahati nzuri tumerejesha kule TAMISEMI. Tukawashukuru. Lakini tukaonyesha sasa upungufu wetu na kuomba tena kwamba kwa kweli pamoja na hiki mlichotupa bado tunaomba tuongezewe watumishi. Na ndivyo tulivyoelekezwa kwamba andika, lakini andika na upungufu wako bado. Serikali bado iko macho na inataka kufanya hiyo kazi. Kama imehakikisha kwamba dawa zinakuwa nyingi na zinaletwa, basi na watumishi pia wanaboresha. Kama imehamasisha kujenga vituo vya afya na zahanati, ina maana zahanati hizo hazitakiwi sema magofu, lazima kuwe na watumishi. Na ndio maana maabara tulizojenga Tanzania mzima na Chunya tukiongoza kujenga maabara mzuri ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapata watu wanasayansi Ambao watakuwa madaktari wengi, ambao watakuwa walimu wa sayansi wengi. Na sasa hivi hiyo sasa imekuwa mzuri, wanafunzi wanafaulu vizuri masomo ya sayansi na hisabati zote, kwa ajili tu ya kuondoa ile dhana ya kwamba masomo ya sayansi ni magumu na hisabati ngumu. Lengo ni kuboresha huduma za afya. Kwa hiyo hilo tunalifahamu na tunafuatilia watumishi watakapoletwa, basi Ifumbo itapewa kipaumbele, mheshimiwa.